Niko eneo la soko Mbagala hapa nje, lakini ambapo nataka nikupitishe maeneo tofauti tofauti hapa nje uweze kuona wafanyabiashara wadogo wadogo ambapo wanapambana. Nataka kuingiza ndani kule uweze kuona soko jipya la ndani kule panafananaje. Niko na washikaji hapo wapambanaji. Inakuwaje? Naonyesha onyesha mazingira au sio? Haya. Kwema hapo? Habari mama. Hapa kuna njia? Asante. Hapa naingia uelekeo wa soko ndani kule. Napita kwanza upande wa nje hapa tuweze kuona. Bali hapa kuna wafanyabiashara wanauza vyombo. Mambo vipi mkuu?
Kama kawaida.
Hapa wanauza vyombo, naona wanauza vyombo hapa. Kwema mkuu?
Kwema.
Naonyesha Tanzania bwana, uzuri wa nchi yetu na walioko nje waweze kuona.
Chukua na mimi hapa.
Jamani.
Ambia Mkulia yuko live hapa.
Kanda jamaa tokea kanda maalum, vita ni vita.
Yuko tafuta hapa.
Inakuwaje? Haina noma hapo. Sokoni hapana.
Kuna mahojiano
Sokoni ndani tayari washafungua wafanya biashara. Washaanza kufanya biashara. Hapo hapo. Asante. Unataka kujiona. Ingia YouTube andika Swahili the. Swahili the. Yaani hata usipomalizia utaona channel inakuja pale juu. Mimi nawatembeza naingia ndani kule uweze kuona eneo la soko la ndani. Yuko wapi huyu jamaa? Kwema hapo. Nadhani unaweza ukaona hapa wafanyabiashara wanapambana. Wanauza vyombo. Huku ni sokoni kwa ndani kule. Huku ndani tunaenda ndani ili tuweze kuona ndani wanauza vitu gani ambavyo nje haviwezi kupatikana. Huku naona kunauzwa samaki hapa. Naona kuna soko la samaki hapa. Kwema hapo. Bali. Bali mama. Oh, kuna samaki hapa. Kwema hapo. Kumbe hili soko la samaki bwana. Ngoja tuingie ndani, kuna maeneo mengine. Bali hapo. Mambo vipi mkuu? Inakuwaje? Jamaa hata kuonekana huko. Eneo la kuku huko. Huko naona wafanyabiashara wa kuku. Habari wako? Kwema wako? Eneo la wauza kuku hapa nadhani unaona. Wow. Hello. Kwema wako? Nadhani unaona wanauza kuku. Kuku wa dawa. Kuku wa shamba wanaonekana kabisa wako. Mambo vipi mkuu? Ndio nauza. Kama huyu bei gani? 18. Umeona? Maisha rahisi dada. Usiogope kuja. Kuku wa kienyeji anaona. Kama wako. Kuku wa kizungu. Ngoja tupite eneo lingine. Eneo la pili huku ndani, tuweze kuona ndani kuna nini. Huku wanauza nyanya na juisi. Wow. Mambo vipi mkuu? Naona ndizi. Bale. Au kamalishe huko. Huku vyakula tu. Kuna vyakula mbalimbali hapa naona vya kupika pika. Kama bachi la ikuhusu. Maana bachi tunajua mpiki. Hapa kuna viungo. Kwema hapo. So nadhani hapa nimemaliza hapa ni natoka nje naelekea upande wa pili ambapo tunaenda upande wa Wa mabasi kule kwenye stendi za mikoani, stendi za watu wa mikoani, ile stendi tuweze kuona
Kwa maeneo yake.
wa Makonde wale wanapotokaga mkoani na stendi yao inafananaje wanapofikia hapa Mbagala panafananaje. Hili ni soko la nje pia.
WhatsApp, Instagram.
Tulipokuwa ni kule kwenye ile soko ni kule, nadhani unaweza ukaona ni kule ndani, tulikuwa ndani, tumetoka nje, huko ni nje. Hichi kituo kipya cha mwendokasi hapa ndo mwisho wa kituo cha mwendokasi kikubwa cha Mbagala rangi tatu. Mbagala rangi tatu, kituo chao cha mwendokasi ni hiki, ni kikubwa sana. Huu ni upande wa pili wa soko, upande wa pili ambapo linaishia huko. Ndio njia ambayo inaelekea Lindi na Mtwara huku, lakini huku tunarudi Posta, Kariakoo, Kawe, Kinondoni na maeneo mengine na kurudi Morogoro Road. Hiki ndio kituo cha mwendokasi ambacho kitakuwa ni kikubwa sana, kinakwenda mbali mpaka kule. Hiki nadhani hakuna kituo kikubwa ambacho kinaweza ikalingana na hiki, sio cha Moroko wala cha Kimara pale. Hiki nadhani ndio kitakuwa cha kwanza kabisa kuwa kikubwa.
Karibuni sana.